Imezoeleka.
Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Heraclius kwenye ile vita vya msalaba, pigana vita kwa sababu Uislamu baada ya ile flow ya kwanza ile, ndio Muhammad anasema khairul quruni qarni thumma alladhina thumma alladhi yalunahu thumma alladhi yalunahu thumma alladhi yalunahu, zama bora, umenifahamu eh? Ni zile flow tatu, karne tatu zile, ile tabaka lake, kwa maana watu ambao kawaona wamemuona Nabiyullah, wengine Mtume Muhammad kazaliwa nao, wengine kacheza nao kama Abubakar na Mtume Muhammad bishana miaka miwili au mwaka mmoja, kitu kama hicho, miwili mmoja bishana, mfahamu, ile ni zama bora. Kisha zinakuja generation ya akhi, karne, watu wanaongopeana shuleni, wanasema karne miaka 100. Unaposema karne miaka 100, ile ni wazo mzungu kafikiria, ni fikra ya mzungu, amegawa hizi nyakati akasema nini karne ni pale inapofika nini miaka 100, muongo na pale inapofika pale nini miaka 10. Unafahamu? Sasa karne yake katika sunna sio miaka 100, karne ni generation mpya, kila kinapokuja kizazi kipya ndio karne. Kwa hiyo kizazi kipya kihitaji miaka 100, miaka 100 ni mingi sana. Ikiwa Mtume Muhammad anasema kwa miaka yetu alayhi salatu wassalam, anasema kwa miaka yetu kufika miaka 65 kwenda 70, yani kufika 70 ni zawadi ya Allah. Sio, nifahamu? Kufika 70 nini? Ni zawadi ya Allah. Maana yake kwenye nyakati zetu ni miaka 65 humo.
Mwisho.
Mwingine 20 kafa, mwingine 25, 40, lakini 65 ni kwa sababu la nutiqu dhalik. Miili yetu haiwezi kumudu kuendelea kuvuka miaka zaidi ya 70.
Sawa.
Haiwezi kumudu ya.
Dhaifu.
Futi zimepungua. Leo kuna mtu mpaka futi 2, si futi 3.
Allah.
Unafahamu? Kama ukienda Kongo kuna wengine wanaamini kabisa mtu mfupi analiwa.
Allah.
Sio, unafahamu? Kwa hiyo kipindi kama hiki, afwan. Kwa hiyo karne maana yake ni kizazi kipya. Mfano, nakupa mfano hapa kwetu, waliyemuona Nyerere hata kama walikuwa wadogo kwa kipindi chake, maadamu walikuwa wanaweza kumuona na kumsikia na 80 walikuwa kwenye zama za Nyerere. Sio, nifahamu? Kwa hiyo kile kizazi ambacho kimemuona Nyerere, kile kizazi kile kina uwezo kuaffect, kuathirika na Nyerere, hata kama Nyerere amekufa, tumeingia kwenye zama nyingine.
Hawajamuona.
Umenifahamu? Kwa hiyo hawa ambao hawajamuona Nyerere tunasema hawa sio kwenye kizazi cha Nyerere, kwa sababu Nyerere hawezi kuwaathiri. Hata ukiwaambia kwa hiyo mumtii baba wa taifa, hatumjui.
Hawajui.
Vipi tumtii mtu ambaye hatujamuona na hatumjui? Kwa sababu sio katika kizazi chao. Kwa hiyo wale waliomuona Nyerere wakamsikiliza, hata kama walikuwa wadogo, wale wanaweza kufanya nini? Kumrespect vile vile na kumheshimu vile vile, discipline ikawa pale, kwa sababu wapo kwenye kizazi cha nini, walimuona. Kwa hiyo kuathirika naye ni rahisi.
Rahisi.
Ndio maana leo unakuta kuna watu wanalaumiana, hiki kizazi cha Nyerere hiki ndio kimetuchelewesha kwenye maendeleo.
Wanasema
Umenifahamu? Na hawa wazee pia wasema hivi, kama sio Nyerere nyinyi leo mko mnauana wenyewe kwa wenyewe.
singetoboa hapa.
Sio, unifahamu? Kwa hiyo wao wanaendelea kumrespect, walimuona zile movement zake, waliona, wanaziheshimu.
Sawa.
Hawa wengine kumheshimu ni mtu mmoja mmoja, lakini kwa sababu hawajaona inakuwa kama vile habaa mansura, kama hakuna kitu kilichotokea. Hiyo ndio generation. Generation ni kizazi kipya baada ya kile kilicho, sio miaka 100. Kwa hiyo mwingine kizazi chake yeye inamtosha miaka 10 tu ili athirike na kizazi cha mtu fulani na zile nyakati za mtu fulani.
Sawa.
Kwa hiyo karne sio miaka 100
Kama unawadai watu.
kama unavyodai watu, na inaleta maana mbaya. Kwa hiyo Mtume Muhammad aliposema, sikiza hadithi ya Mtume Muhammad, ikiwa Mtume Muhammad anasema khairul quruni qarni, zama bora ni zama zangu mimi. Mtume Muhammad kafika miaka 100?
Hajafika mtu.
Hajafika. Maana yake imma kwa mujibu wa kauli aliyosema miaka 100, maana yake imma Mtume Muhammad ametuongopea au Mtume Muhammad sadaqa rasulullah, wazungu wametuongopea. Maana yake karne na Mtume Muhammad ni sadiq ya akhi. Mtume Muhammad ni sadiq. Umenifahamu? Karne sio miaka 100, karne ni kizazi, generation. Ndio maana akasema kizazi bora ni kile ambacho tumeishi wote, Tumeonana, tumefanya muamala, kisha kinachofuatia ni kile kinacho akijaniona mimi, lakini kimekwenda kuwaona walioniona mimi, maanake ni kama vile wameniona mimi. Kisha kile kinachofuatia ni kile ambacho hawajaniona mimi, hawajawaona walioniona mimi, lakini wamewaona walioniona mimi. Hizo ni nini? Nyakati bora. Kwa hiyo hata walipokuwa wakiitwa vitani, njeni vitani, wapo walikuwa wakikataa, lakini wapo waliposema vipi, imma almaut au an-nasr, twende vitani, tukafe au tukashinde. Simenifahamu? Sasa ukichukua nyakati zile ukiziweka kwa leo, uambie vijana wa leo twendeni vitani, kwenye watu 100 wataenda watatu au wanne, maana kichukua hiyo hiyo thuluthi, hiyo ndio thuluthi, kitu gani, wataenda watu wachache wengi. Na ndio maana huruma ya Allah sisi tukawa bora kuliko wale. Kwa sababu gani? Yaani juhudi ambazo sisi tunayo ni kwamba tumeamini bila kuona. Wale waliamini kwa kuona wakapigana vita. Sisi leo jitihada yetu, vita yetu ni kupambana kumwona Allah bila kumuona Mtume Muhammad hali ya kuwa hatujamuona. Hiyo ndio huruma ya Allah ambayo ametuwekea. Umeeleweka ya akhi? Tuendelee. Alhamdulillah. Kwa hiyo Heraclius kwenye ile vita, vita vilikuwa mbaya. Unajua vita ilikuwa mbaya, unajua ilikuwa hatari. Sasa alipoona Waislamu wanazidi kukaribia kuchukua maeneo mengi ya pale Sham, mpaka jeshi limefika makao makuu ya Roman Empire, istaslam, akajisalimisha mwenyewe, sio tabu, alijisalimisha bwana, natosha, kwa sababu aliona yale mauaji makubwa. Kwa hiyo Roma ikabidi yale maeneo wayaachie, waendelee na maeneo mengine zaidi ya pale. Umenifahamu eh? Simeleweka. Tushazungumza hapa, Roma ilikuwa na jeshi kubwa kuliko Waislamu. Umenifahamu eh? Tushazungumza hapa kwenye vita kuna muda adui yako anapokuwa mkubwa, utakii kumfesa adui kwenda kupigana naye muwajahatan, uso kwa uso. Hapana, inabidi uangalie strategic area, maeneo muhimu ya kumwadhibu adui yako. Unafahamu? Unaposikia si mabomu ya nyuklia, sio mabomu ya nyuklia yatadondoka kila eneo. Hapana, bomu za nyuklia dunia nzima hazifiki 12. Zipo 12, hazizidi 12. Chukua China, Russia, wote yapo 12, hayazidi 12, hayazidi zaidi ya hapo. Kama wanayo hizo ni taarifa ambazo tunazo, kwa sababu yale mataifa makubwa yanaficha, wanaweza taarifa zote watoi, wanaweza wakawa nazo zaidi ya hapo. Sasa chukua makombora 12, bado yani bado dunia bado ni ndogo dunia kwa mkono wa Allah, lakini dunia sio ndogo eti iende kuisha kwa mabomu 12, japokuwa ni mazito, maumivu yake ni makubwa, lakini bado maisha baada ya nyuklia yatakuwepo, ubinadamu utakuwepo, japokuwa utakuwa ubinadamu uliokuwa mchungu, lakini mabomu 12 ya nyuklia hayawezi kwenda kufuta ubinadamu mzima. Maisha yatakuwepo, isipokuwa watu wengi watakuwa wapo kwenye nini? Masikitiko ya vumbi la nyuklia. Ndio maana tukasema ni bora ufe nyumbani kwako, ufe kwa mpango wako wewe, ima homa au UTI au wa maradhi yoyote, lakini sio ukafe katika vumbi la nyuklia, mipango ya watu wengine. Yani mpango wa watu wengine unakwenda kukuamulia wewe kufa, ni aibu.
Ile vumbi ile.
Ile vumbi likishapigwa zito linakuwa linatanda juu. Achana ule mlio ambao ule mlio peke yake utakwenda kuua watu. Achana na ule mwanga utakaowaka pale utaua watu. Achana na ile mionzi itaua watu. Lile vumbi ndio linafunika anga, jua liingii ndani, mvua hainyeshi. Kwa hiyo binadamu utakuwepo, kile utasurvive. Ndio maana kipindi hiko binadamu kumwambia tena pigana vita, hawezi kuelewa ni pigana tena vita. Anataka aina Allah, Allah iko wapi? Allah iko wapi? Wanataka ighatha, wanataka msaada kipindi hiko. Ndio maana tukasema nyuklia ni ushindi kwa shaitani. Ya akhi, nyuklia ni nini? Ni ushindi kwa shaitani. Shaitani hapo atakuwa kampiga Allah KO.
Lakini Allah ana kete moja muhimu, ala wa huwa Isa ibn Maryam. Hiyo ndio shabaha, yani hiyo ndio Isa alipokwenda juu, alipopelekwa na Allah juu, automatic, haihitaji sayansi kubwa uelewe kwa nini. Alielewa birth of destruction, alielewa binadamu anakwenda kuangamiza dunia katika kipigo moja baya. Kwa hiyo Allah ile kumchukua Isa ni kama vile chess game, cheza kete yako ni kuona mimi nacheza kete yangu, simenifahamu?
Sawa sawa, tukutane hapo.
Tukutane tuje kuonana kati. Isa akapelekwa juu, binadamu akwenda kuharibu dunia, kisha binadamu anasema aina Allah, Allah yuko wapi? Ala tara ma nahnu fi, uone hali tuliokuwa nayo, mvua inyeshi, chakula, mimea yote haioti, nani anakuja kutusaidia? Kwa hiyo Isa ukitaka kuelewa, Allah alimfanya kwamba yuhyi almauta, anaweza kuwapa hai watu waliofanya nini, waliokufa. Kipindi kile Isa alipokuwa kwenye maabara anafundishwa na Allah namna ya atakavyokuja kuwaponyesha watu kipindi hiko. Sio fahamu ya kwa hiyo Isa ibn Maryam alikuwa auliza watu, alikuwa anawapa watu ugonjwa, anawaponyesha watu ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa ngozi ya vipofu. Kwa nini vipofu? Angalia baada ya maangamizi ya nyuklia yatakapotokea, watu watakuwa nini? Wanapata kansa ya ngozi wa vipofu kutokana na ule mwanga. Kwa hiyo baada ya Isa kufundishwa kutoka maabara awala mara, kwa mara ya kwanza, ndo anakuja sasa physical kufanya ile kazi yenyewe kipindi cha nyuklia. Anakuja watu aina Allah, aina Allah. Kwanza anakuja Dajjal, atazidi kuwadidimiza watu, anazidi kuwapiga watu msumari wa moto. Kisha rahmatullah ala al-umma ala al-bashariya, ndio anakuja Isa ibn Maryam, anakuja kuokoa nini? Kuokoa binadamu. Kwa hiyo nyuklia ni aibu Muslim kwenda kufa katika vumbi la nyuklia. Ni bora mwambie Allah, nife nyumbani nikuite kwa jina lako zuri, la ilaha illa Allah, uniitike, kuliko nipe muda nikafa kwenye nyuklia. Hata ule muda wa kusema astaghfirullah, muda wa kusema la ilaha illa Allah haupo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Nakupa mavitu haya kwa sababu kwenye vyombo vya habari huwezi kusikiliza. Siku hizi kuna watu wanaongopeana media si nini, wanakaa masaa mangapi eti kujadili Marekani na Russia.
Social.
Ya akhi, hii sio vita ya Marekani na Russia. Hii ni vita kati ya binadamu na Mungu na Allah subhanahu, sio Mungu. Hii ni vita kati ya binadamu na Allah, binadamu na Rabbul Alamin. Tumesema hapa Marekani itadondoka, si ndio? Marekani ikidondoka haitakuja Marekani nyingine, itakuja Marekani nyingine. Russia ikidondoka haitakuja Russia nyingine, itakuja Russia nyingine. China ikidondoka haitakuja China nyingine, itakuja China nyingine. Je, Sheikh, angalia, imekufa Roman Empire, haikuja Roman Empire nyingine, imekuja iko wapi? NATO ni Roma ya Zuga tumebadilisha jina.
Zuga tu.
Amedondoka Uingereza, haikuja Uingereza nyingine. Marekani ni Uingereza. Aliyetoa oda ya watu kwenda kugundua bara la Amerika, alituma wataalamu, nendeni, nendeni Amerika, ni malkia wa Uingereza. Uingereza ndio imeizaa Marekani. Simenifahamu? Kwa hiyo tunaposema eti Marekani ikidondoka, si Marekani nini, si Marekani hata ikidondoka leo anakuja Marekani nyingine. Binadamu tunachotakiwa tuangalie, nyuma ya Marekani kuna nani? Nyuma ya Marekani kuna agizo la nani? Kuna nguvu. Ndio maana kuna wataalamu wanasema kuna nguvu nyuma ya haya mataifa, inawatumia mataifa, viongozi watakufa, watakuja viongozi wengine, nchi zitadondoka, zinakuja nchi nyingine. Kuna nguvu nyuma ya hawa ambayo inakuja kwenye vyombo vya habari kwa sura za hawa. Simenifahamu? Ndio maana baada ya Soviet kudondoka imekuja Russia leo, Russia nyingine, Soviet nyingine, jina tofauti, lakini mlengo ni ule ule ule, ajenda ni ile ile.
Mmoja.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo watu wenye vyombo vya habari wanaangalia, wanaambiwa vitu vidogo vidogo. Umenifahamu? Mimi naamini na hii hapa nipo tayari kubishana na dunia, dunia nzima ije na ipinga kwamba Marekani, Russia sio maadui. Maadui ni kwenye vyombo vya habari pale, umeona kwenye vyombo vya habari pale. Ndio maana Xi Jinping, rais wa China, alisema vita vya nyuklia havitaanzia kwenye vyombo vya habari, eti kwamba Putin atakaa andaeni vikosi vya nyuklia. Hapana. Ukimsikia Putin anasema andaeni vikosi vya nyuklia, maana yake hapa hakuna vita, hii ni macho.
Umenifahamu? Washakaa chini wataalamu washazungumza, Tufanye nini?
Tufanye nini?
Tutatumia silaha hii hii na hii. Vita vya nyuklia vinapiganwa nje ya vyombo vya habari, Sio ndani, sio kwenye vyombo vya habari.
Sio ndani.
Ndio maana mpaka sasa hivi waulize watu, waulize watu,
Sawa. Sio samani. Safi. Kama tunataka kutumia hii.
Waulize watu sababu ya vita vya kuu ya tatu ya dunia zipo, zishapatikana, zote zishapatikana sababu zote zote unazojua wewe ili binadamu wapigane vita zipo tayari, zishafanya kazi
Sio ndani. Sawa.
zote. Umenifahamu? Amerika kashapeleka silaha nzito karibu na mipaka ya Russia. Umenifahamu? Amerika kashapeleka silaha nzito karibu na mipaka ya China, Taiwan.
Sawa.
Umenifahamu? Kila sababu unayojua ambayo itatupelekea pigane nini vita ya tatu ya dunia tayari.
Ya msingi.
Umenifahamu? Tayari, yaani hizo sababu zote tayari, lakini agizo ndo bado. Kwa agizo litokea kwenye vyombo vya habari, agizo linatokea nje ya vyombo vya habari, kuna oda. Ndio maana ile Einstein anasema hivi, kuna nguvu ambayo inamtuma binadamu aende kuharibu dunia yake mwenyewe. Hivyo ndio vitu watu wakae kwenye mitandao wapi wajadili, sio tu Marekani na Russia, vitu vya kitoto kabisa ambao hamwezi kumaliza. Leo ukifanya hiki, kesho hiki, wanakaa wanajadili. Mimi ikiona mtu ajadili vile, siwezi kumsikiliza kwa sababu unazungumzia kitu kidogo.
Au Palestina na Irani.
Ni vitu vidogo, ni vitu vidogo vidogo. Hii ni vita kati ya ulimwengu na mbingu, Arabu na watumwa, watumwa na Allah.
Na Allah mwenyewe.
Watu wanampinga Mungu, wanasema hatuwezi kuishi hivi, tunataka ustaarabu wetu wa dunia. Kwa ima tukajiue, wewe ndio umetutengeneza, tunakwenda kujimaliza ili tuangalie za nani tukamwambia fanya hivyo. Imeeleweka ya akhi?